Yanga hawana jambo dogo kutokana na kuendeleza kasi yao ya ushindi kwenye mechi za ligi kuu bara wakiwa wamewaduaza Namungo waliokuwa nyumbani licha ya mabadiliko makubwa kwenye kikosi cha kwanza kwenye mchezo uliochezwa Machi 8, 2024. Ipo wazi kuwa Yanga ilikosa huduma ya kiungo Khalid Aucho, Pacome Zouzoah, kipa namba 1 Djigui Diarra, wengi wanapenda kumuita screen protector, ambao hawa wote ni chaguo la kwanza la kocha mkuu Miguel Gamondi, lakini uwepo wa nyota wengine ulidhihirisha upana wa kikosi cha Yanga. Langoni alianza Metacha Mnata akichukua mikoba ya Djigui Diarra. Kuna wachezaji wengine ambao wakiwa ni pamoja na Mwamba Aziz Ki, Mudathir Yahya, Dickson Job, Clement Mzize walifanya kazi kubwa kwa ushirikiano na wachezaji wengine kupata pointi 3 mbele ya Namungo. Msimu wa 2023-24 Namungo imekwama kupata pointi mbele ya Yanga katika mechi mbili za ligi ambazo wamecheza ndani ya dakika 180 kwa kufungwa nje ndani. Kwenye mchezo wa mzunguko wa kwanza, ubao wa uwanja wa Azam Complex baada ya dakika 90 ulisoma Yanga 1-0 Namungo. Ikumbukwe kwamba bao la Yanga lilifungwa na Mudathir Yahya ambaye kwenye mchezo huu alianzia benchi. Alifanya kazi yake kumtungua Deogratius Munishi, wengi wanapenda kumuita Dida, ambaye alianza kikosi cha kwanza. Machi 8 ikiwa ni mchezo wa mzunguko wa pili, baada ya dakika 90 ubao wa uwanja wa Majaliwa ulisoma Namungo 1-3 Yanga. Mabao ya Mudathir Yahya dakika ya 53, Clement Mzize dakika ya 57 na Aziz Ki dakika 62, huku bao la Namungo lilifungwa na Ibrahim Bacca ambaye ni beki wa kazi ndani ya Yanga alijifunga dakika ya 69 katika harakati za kuokoa mpira. Ushindi huo unaifanya Yanga kufikisha jumla ya pointi 46 ikiwa nafasi ya kwanza, tofauti ya pointi 2 na Azam FC iliyo nafasi ya pili yenye pointi 44, huku ikiwaacha jumla ya pointi 10 watani zao wa jadi Simba ambao wana pointi 36 baada ya kucheza mechi 16. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe, place to be.